IMF limemrejesha Kristalina Georgieva kama meneja mkurugenzi wake baada ya uchunguzi wa bodi hiyo kuafikia uamuzi wa kutompata na hatia dhidi ya madai ya ufichuzi yaliyohusisha taifa la Uchina. Madai hayo yalifichuliwa kwenye uchunguzi wa WilmerHale kuhusu ripoti ya Benki ya Dunia ya biashara ulimwenguni yakimhusisha Georgieva kwa kugushi data kuhusu hali ya kufanya biashara nchini Uchina mwaka ambao ulipita.
Uamuzi wa bodi ya IMF wa kumwondolea Georgieva hatia unakuja chini ya siku 30 baada ya uchunguzi wa Benki Kuu ya Dunia kumpata na hatia ya kushurutisha wafanyikazi wa benki ya kimataifa ya World Bank ili kugushi data za urahisi wa kufanya biashara nchini Uchina kwenye utafiti wa benki kuu hiyo mnamo mwaka wa 2018. Uchunguzi wa World Bank kumpata Kristalina Georgieva na hatia ya madai hayo ulizua maswali kuhusu maamuzi na uwezo wa mwanauchumi huyo kutoka Bulgaria kuliongoza shirika la hazina ya fedha ulimwenguni IMF. Bodi ya IMF ilifanya vikao vinane ili kuchunguza na kuyajadili madai hayo yaliyomlenga Georgieva akiwa kwenye uongozi wa World Bank miaka 3 iliyopita. Georgieva alihudumu kama afisa mkuu mtendaji wa World Bank kutoka mwaka 2017 hadi mwisho mwa mwaka wa 2019 alipojiunga na IMF kama meneja mkurugenzi wa shirika hilo. Aidha, madai ya shirika la wanasheria la WilmerHale yalimhutumu mkurugenzi huyo na viongozi wakuu wa World Bank mwaka wa 2019 kuwashurutisha wataalamu wa benki hiyo kubadilisha data ili kufaidi taifa la Uchina kwenye utafiti wa urahisi wa kufanya biashara duniani. Katika utafiti huo wa Benki ya Dunia, taifa la Uchina lilikuwa nambari 85 ulimwenguni kwa urahisi wa mataifa kufanya biashara ulimwenguni, lakini baada ya mwingilio wa uongozi wa World Bank, taifa hilo liliorodheshwa kwenye nambari 78 kote duniani kwa mujibu wa madai hayo. Kristalina aliyekanusha madai hayo na kusema kwamba hajawahi kujihusisha na hali yoyote ya kusurutisha wafanyikazi wa Benki Kuu ya Dunia au shirika lolote alilohudumu kama kiongozi, na kuongeza kuwa madai hayo ni kinyume na maadili ya kitaaluma.
Na mtazamaji, tumefika tamati nikisoma rafa zenu.